Ndio.
Lakini wao tena wakaja mchana wakatoa zile alama, sisi tukiwaona. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nitumie fursa hii kukueleza kwa uwazi kabisa, walitoa wenyewe, ilikuwepo pale na pale, wakaja asubuhi wakaondoa. Sisi tukajiuliza kwa nini hawa TANROADS wanaweka alafu wanatoa wenyewe. Kwa hiyo naomba kabisa
Walikuwa ni watu wa TANROADS.
Kimtaro kile cha daraja hiki hapa, yani kila mara yani hapa karibu tu hapa.
maana yake kufafanua zaidi hilo analozungumza kwamba barabara eneo lile limetanuka, limepanuliwa hapo kwenye karabati kubwa la kutenganisha huku na Ibuti.
Ndio, ndio.
Sasa pale pamepanuka. Sasa dereva akitoka Gairo akiwa anaenda kwenye mwendo wa barabara pana, lakini mbele barabara ile ina maana inashinyaa. Sasa yeye akinyoosha hivi anaingia kwenye shimo.
Mimi kwanza nawapa pole sana.
Asante. Asante baba.
Nawapeni pole sana kwa kumpoteza ndugu yetu.
Asante.
Ndugu yetu ambaye amepotea, hata mimi pia ni ndugu yangu, kwa sababu na mimi pia ni mwenyeji wa Gairo. Tumeelewana sijui? Ni mwenyeji wa Gairo, lakini damu ya binadamu ikipotea hakuna namna yoyote tunaweza kumrudisha. Tuna changamoto ya madereva ambao hawataki kutii sheria, kwa sababu kwenye hili eneo kuna maeneo ya kuvukia, kuna zebra ziko pale, lakini kuna watu ambao hawataki kutii sheria. Aliyepoteza maisha ni ndugu yetu, na sisi pia anatuhusu, kwa sababu kazi ya serikali ni kuweza kuhakikisha raia wanakuwa salama. Mtu mmoja akipotea kwetu sisi ni pengo kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya tunapoona kuna tatizo limetokea. Na ndio maana tumefanya hima, tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kushughulikia jambo hilo. Lakini la pili ni washukuru kwa kuwa waungwana. Niwashukuru kwa kuwa waungwana nilipowaomba kwamba twendeni tuwapishe wenzetu waendelee na safari, tusogee pembeni tuone nini ambacho tunaweza tukafanya. Mkarizia, tukasogea pembeni na wenzetu wanaendelea kutumia hiyo barabara. Najua mlifanya vile kutokana na uchungu mliokuwa nao, kutokana na kuguswa mlikoguswa, kutokana na ndugu yetu aliyopoteza maisha, lakini mkawa ungwana kwamba turuhusu shughuli zingine za barabara ziendelee ili tuone namna ya kuweza kushughulikia. Lakini kama nilivyowaambia kwamba mtu wa TANROADS niko naye hapa, baada tu ya kutokea hilo tatizo nikampigia simu akafika mara moja, na tumesikiliza baadhi yenu wametoa ushauri na sisi tumekubaliana. Moja, alama za kuonesha kwamba hapa kuna kivuko cha watu. La pili, ziongezwe vibao vya kupunguza mwendo, hiyo spidi ya 50, kwamba dereva akifika hapa ajue kwamba hapa spidi haitakiwi kuvuka 50. Jambo la tatu, tutaweka matuta kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba madereva hawaongezi. Kama mtu hajaona hizo alama, akiona matuta atapunguza mwendo kwamba hapa hutakiwi kwenda spidi kubwa. Kwa hiyo sasa niliona ni vyema niwajulishe, kwa sababu si vyema tutoke hapa twende hapo kwenye msiba kwenda kuwapa pole ndugu zetu bila kuwajulisha hatua gani ambazo tumezichukua. Lakini hivi sasa trafiki hawatakiwi kuondoka hapa, OCD askari wako hawatakiwi kuondoka hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia hali ya usalama. Lakini pia kesho asubuhi mapema sana waweze kufika hapa, sio kwa ajili ya kuja kukamata bodaboda, waje hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto kuvuka pale kwenda shule, na wasitoke pale mpaka hiyo kazi ambayo watu wa TANROADS wanakuja kuifanya iwe imekamilika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.